Usisahau kusubscribe, like na comment.
Haya makampuni yameanza kuwa yanatoa pamba mpaka ndani, wanaweka nje, wanasingizia itanyeshewa mvua ili wachukue pamba yetu bila kuwalipa wananchi wetu. Sasa pamba inakwenda tu, alafu wananchi hawapati fedha. Kwa hiyo kupitia kikao hiki tuombe sana yale makampuni wanapokuja kuchukua pamba wahakikishe wanawalipa wananchi wetu pamba, tena ikiwezekana kwa wakati, sio kwa kuchelewesha fedha. Lakini pia sisi halmashauri wanachukua pamba bila kutulipa ushuru, na mwisho wa siku tutaingia kwenye mgogoro kama wanachukua pamba yetu wanasafirisha pamba hawatulipi ushuru. Kwa kweli tunasikitisha.
Serikali kuu, wizara wameingilia kati, Benki Kuu wametoa mikopo tayari kwa hayo mabenki ili waweze kununua pamba na kulipa pamba za wananchi, lakini na kulipa ushuru wa halmashauri. Tulishindwa kidogo pale kuwakazia walipe ushuru wa halmashauri, kwa sababu kama hujaweza kumlipa mwananchi, kwa mfano sisi tunadai sasa hivi kwa pamba iliyochukuliwa zaidi ya shilingi milioni 150. Kwa zile milioni 150 tuliona ni bora zilipe kwanza wananchi wenye shida, na sisi kama halmashauri, kwa sababu ni kampuni inaeleweka, basi watakuja kutulipa swala la fedha litakapokuwa limetengemaa.
Tatizo liko kwa wanunuaji. Manunuzi yao yamekuwa ya kusuasua na kuonekana ulipaji wao hafifu. Kwanza wanasomba kilo nyingi sana, halafu wanakuja wanaleta pesa kidogo ambazo hazikizi malipo ya wananchi kwa ujumla. Lakini huku wakiagiza kukata pembejeo zao ambazo zilikuwa zimekopwa mwaka jana wakati wa kilimo.
Imeshakusanywa kutoka kwa wakulima ni zaidi ya kilo milioni 10,700,000. Hizo zimeshakusanywa, zimeingia kwenye maghala, na katika hizo kilo milioni 6 zimeshasafirishwa kwenda kwa makampuni, na katika hizo kilo milioni 6 ambazo zimesafirishwa kuingia kwenye makampuni ni kilo milioni 4.5 ambazo zimeshalipwa. Kwa hiyo nyingine bado ni madeni ambayo wanapashwa kama kampuni ya walipe wakulima.
Usisahau kusubscribe, like na comment.